Tuelekee nchini Tanzania, mtazamaji, ambapo mkuu wa jeshi la polisi nchini humo Simon Siro leo amesema jeshi lake linaendelea na uchunguzi kumtafuta bilionea maarufu Mohammed Dewji anayejulikana kwa jina la Mo baada ya kutekwa mwezi huu. Kamanda Siro amewataka wananchi kushirikiana na jeshi hilo kutoa ushahidi wowote utakaosaidia katika uchunguzi wao. Kamanda huyo anasema dereva wa gari linalodaiwa kumteka Mo anaitwa Obasanjo Zacharias. Mwandishi wetu Idu Wesu anatuletea taarifa zaidi.
Katika makao makuu ya jeshi la polisi hapa jijini Dar es Salaam, mkuu wa jeshi hilo IGP Simon Siro amejitokeza kuzungumza na wanahabari juu ya sakata la kutekwa kwa mfanyabiashara Mohammed Dewji ambaye hii leo ni siku ya 9 na kwamba bado hajapatikana. Kwa mujibu wa Kamanda Siro, ameeleza kuwa picha za kamera za ulinzi ambazo zipo katika eneo la hoteli ya Colosseum ambapo mfanyabiashara huyu alitekwa zimeonyesha kwamba kuna gari aina ya Toyota Surf yenye namba za usajili AGX 404 MC ndiyo ambayo wanaihisi ilitumika na watekaji hao kumteka mfanyabiashara Mo Dewji. Na gari hilo mara baada ya kufanya utekaji huo lilionekana katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi na baadaye katika eneo la mzunguko wa barabara ama njia panda ya Kawe. Na hivyo Kamanda Siro ametoa rai kwa wakazi wote wa maeneo haya kuchungulia kamera zao za ulinzi kwa wale ambao wanazo ili kuweza kubaini kama picha za gari hilo zinaonekana. Lakini pia katika hatua nyingine, mkuu huyu wa jeshi la polisi ameeleza kuwa bado jeshi la polisi hapa Tanzania halijashindwa kuifanya kazi ya uchunguzi kumtafuta mfanyabiashara Mohammed Dewji, na kwamba wa usaidizi kutoka nje ya nchi kwa sasa bado hauhitajiki, kwani matukio mengi makubwa wamekuwa wakiyafanya na kuyamaliza wenyewe. Hivyo hadi sasa jeshi hili linaendelea kuifanya kazi hiyo.
Sisi tunashirikiana na Interpol vizuri sana. Interpol vizuri sana kwa sababu tuna system ambayo tunawasiliana. Lakini kubwa zaidi, maana nimesikia wengine walizungumza swala la nani aje kutusaidia. Sisi vyombo vya dola ndio tunaweza tukaona sababu hiyo. Na tukiona kuna hiyo sababu tutamshauri Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais kwamba tulikuwa tunafikiri hapa tusaidiwe. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, kwa hali tulionayo sidhani kama tuna sababu ya kuhitaji watu kuja kutusaidia.
Kumekuwepo na taarifa zinazozagaa katika mitandao ya kijamii kuwa watekaji hao wamedai fedha kiasi cha takriban shilingi trilioni 2 ili kuweza kumwachia mfanyabiashara huyo. Nimemuuliza mkuu wa jeshi la polisi hapa Tanzania ambaye amekanusha na kusema kuwa hawana taarifa hizo.
Hilo kwangu ni geni, sijalisikia.
Hadi sasa jeshi la polisi bado linawashikilia watuhumiwa 8 katika tukio hili, na kwamba watu wengine ambao walikuwa wamekamatwa katika wiki zilizopita takriban 27 wameachiwa mara baada ya jeshi kujiridhisha kwamba hawahusiki ama hawatuhumiwi na tukio hili. Hivyo wamebakia watu 8 ambao bado jeshi hili linaendelea na mahojiano nao wakiwahusisha na tukio la utekwaji mfanyabiashara Mohammed Dewji.
Vizuri sana Uwesu, basi bila shaka utaendelea kufuatilia maendeleo ya taarifa hiyo ambayo inasubiriwa matokeo yake hata na nchi za kigeni.